Yanafurahisha.
Penzi la mwanadada Verity mke wa Manyanya na Jordan limezidi kumnogesha Jordan. Jordan sukari ya warembo amezidi kupagawa. Je, Jordan alienda kufanya nini kwa mwanadada wa kuitwa Verity au katika nyumba ya Manyanya kwa mara ya pili? Nikukumbushe tu usiweze kuondoka, lakini pia nikukumbushe tuunge mkono kwa kusapoti kazi zetu za Baba Asma, lakini pia na Swahili Beat kwa kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini mkono wako wa kushoto, ili tuweze tukuwaishie tamthilia hivi punde, ni haraka na upesi zaidi. Sasa Jordan tunaona ameweza kuenda kwenye nyumba ya mwanadada kuitwa Verity. Ni nini unataka kujua? Basi ni kwamba ambatana nami katika tamthilia yetu ya hapa ya Dunia. Sasa tunamuona mkali wa kuitwa Jordan, penzi limezidi kumnogea. Penzi ambalo alilipata kutoka kwa mwanadada kuitwa Verity limezidi kumchanganya kabisa. Lakini bado huku penzi inazidi kumchanganya Jordan, lakini pia mamake wa kuitwa mama yani yule Chapombe yule mamake amekuja kumuona sasa. Mudi mwenyewe mamake amekuja kumuona, Mudi Mzungu Pakalaba amekuja kumuona baada ya kuwa hospitalini kwa muda mrefu bila msaada. Sasa alichokifanya Mama Mudi ni kitendo cha muhimu kabisa, ameweza kuuza mashamba yote ili mradi tu mwanae apone. Sasa nikienda kwa jamaa ambaye anaitwa Jordan. Jordan bwana leo ameenda katika nyumba ya mwanadada wa kuitwa Verity. Verity anashangaa anasema, kwa nini Jordan amekuja bila hata kunipa taarifa? Basi ikabidi Jordan afunguke kusema kwamba nimekuja kwa sababu nakupenda sana. Yaani wewe ni mwanamke ambaye nimetokea kukupenda sana. Lakini pia penzi ambalo ulinipa siku ile linanizidi kunichanganya kila siku, na hata nikikupigia simu haupatikani Verity. Sasa Verity ikabidi amwambie kwamba pengine ingekuwa Manyanya ingekuwaje? Mbona unakuja nyumbani bila taarifa? Sasa Mudi ana maneno mengi na matamu kabisa. Akamwambia kwamba mimi hapa nimempigia simu kabla ya kuja, nimwambia upo wapi? Baada ya kuniambia hayupo nyumbani, ikabidi sasa mimi nije ili nijue mustakabali wa penzi letu. Dada Verity alishtuka kweli kweli. Alisema kwamba Jordan, mimi nilikupa vile kwa sababu nilikuwa na stress zangu, lakini mimi sikupendi wala sina mahusiano na wewe. Jordan ikabidi aondoke baada ya kuambiwa hivyo, lakini bado Jordan moyoni mwake anaamini tu mwanadada kuitwa Verity ipo siku atakuja kumpa penzi kama ambalo alimpa siku ile. Sasa kama unaamini kwamba mwamba kuitwa Jordan atakula mzigo kwa mara nyingine tena, basi tuambatane wote kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe kumsapoti mkali wetu wa kuitwa Jordan, na kusema kwamba Jordan apiganie tu penzi ingawa ni demo mshikaji wake. Sasa akijaa ona tembea tu. Sasa Jordan tumsupport kugonga alama kucomment, lakini pia kama hujapenda kitendo cha Verity kuweza kuchiti na mkali wa kuitwa Jordan, basi gonga hapo alama ya kusubscribe na pia andika comment hapo chini kusema kwamba sijapenda mkali wa kuitwa Jordan kuweza kutembea na mke wa Manyanya, yani au mke wa Manyanya kutembea na mkali wa kuitwa Jordan. Lakini sasa hali ya Mudi angalau saizi inazidi kutengamaa kwa sababu sasa ndoa ya mwanadada wa kuitwa Cindy imeshaharibika sasa, pamoja na yule mtumishi feki yule, ndoa imeshaharibika, ingawa mtumishi feki anamtamani sana Cindy na kuweza kumpelekea vijizawadi kidogo kidogo ili mradi tu mwanadada Cindy aweze kurudiana naye. Lakini Cindy amesema sitaki, bora nikae peke yangu, bora nibaki single tu kama Diamond Platnumz anavyoimba. Sasa tunaona mkali wa kuitwa Mudi mwisho wa siku ameingiza familia yake katika utata, katika masuala mazima ya kuweza kuuza mali zao ambazo alizitafuta kipindi cha ujana, ili mradi tu mwanao mpendwa wa kuitwa Mudi aweze kupona. Shida ambayo inampata Mudi, shida ni moja tu, yani amezidisha kunywa pombe sana. Kwa hiyo mapafu yanazidi kumsumbua, lakini hata mwili mzima unazidi kumsumbua. Kwa hiyo ni taabu tupu, hana msaada wowote isipokuwa ni mamake. Mwisho siku mamake ameamua kuweza kuuza mashamba kijijini ili mradi tu mwanae apone aweze kurudi katika hali yake. Aisee, kuna faida na hasara, lakini pia kama unaamini kwamba Mudi atakaa sawa na pia Mudi asife bwana, aendelee kuishi bwana, mradi tu Waje kurudiana na mwanadada ya kuitwa Cindy. Basi katika mkono wako wa kushoto kuna neno limeandikwa subscribe, uweze kusubscribe ili tujue Mudi katika kipande kitakachokuja ataishi katika mazingira gani, atapona kabisa kurudi kazini na kuacha pombe? Hilo ndio swali kubwa ambalo na kuacha nalo mshabiki wetu wa nguvu kabisa wa Swahili Beat. Langu jina ni Otiki Classic wa Swahili Beat. Hadi wakati mwingine, kikubwa zaidi usisahau kutusubscribe hapo chini, lakini pia kugonga alama ya kucomment hapo chini, lakini pia kugusa hilo neno ambalo limeandikwa like. Utakuwa umetisha kwa kiasi kikubwa sana. Bye bye.